Salamu wapendwa, I hope mpo poa na mnaendelea salama na mfungo wenu. Karibu jikoni leo tuandae vitumbua vitamu sana na vina ladha ya tofauti. Yaani kwa kweli hivi vitumbua ukipata muda hembu jaribu. Utahitaji mchele ulioloweka usiku mzima au masaa 8. Utatumia vikombe viwili vya VIP na vikombe viwili vya kawaida. Tumia measuring cup zozote tu ambazo uko nazo, sio lazima zifanane kama za kwangu. Baada ya hapo chuja maji, kisha utaweka katika blender yako. Leo mimi natumia blender kubwa, kwa hiyo nasaga kwa mara moja. Baada ya hapo utaongeza wali uliopikwa nusu kikombe, machicha ya nazi ambayo hujayachuja nusu kikombe, utaweka mayai mawili kama hivyo ninavyofanya. Baada ya hapo utaongeza baking powder kijiko cha chai, kisha utaongeza unga wa ngano tablespoon 2. Na baada ya hapo utaongeza hamira kijiko kimoja tablespoon na hiliki kiasi tu kama hivyo unavyoona. Hiyo nazi ilikuwa ni nazi vikombe 4, hivyo hivyo nilivyotumia kupimia mchele. Sasa kuna watu wanalalamika kwamba mchele wao hausagiki vizuri. Umeona hapo nilipoweka tui la nazi na mchele ndipo ulipokomea ili usagike vizuri. Utausaga vizuri mpaka uhakikishe umelainika kama hivyo unavyoona hapo. Kisha utaongeza lile tui lingine ulilobakisha kwenye vile vikombe viwili, kwani wakati wa kusaga sikuweka yote. Utachanganya vizuri mchanganyiko wako kama hivyo. Baada ya hapo ufunike vizuri, acha ufure au uumuke kama hivyo ninavyofanya. Utakapoumuka sasa ndo nitakuelekeza vitu vingine vya kuongezea. Mpendo, hivi vitumbua ni vitamu sana, ni vilaini na viko crunch kwa juu. Utakapoumuka kama hivyo unavyoona hapo sasa, utafunua, utachanganya vizuri kabisa mchanganyiko wako. Kisha utaongeza sukari kikombe kimoja, hivyo unavyoona hapo. Utakapoongeza sukari, changanya nayo vizuri, lakini sasa unga au mchanganyiko unakuwa kama mzito fulani hivi. Baada ya hapo utachukua pia tui zito nusu kikombe, utaongeza, changanya vizuri, kisha vitumbua vyako vitakuwa viko tayari kwa ajili ya kuchoma. Injika pani yako ya vitumbua jikoni, weka mafuta, wacha yapate moto vizuri, kisha anza kuweka uji wako wa vitumbua. Hakikisha usivichome kwa moto mkali sana, moto uwe wa wastani na usiwe una haraka. Utakapoweka uji hivyo, hakikisha uji umeshaanza kukauka juu, ndio uanze kuvigeuza. Na sio lazima mpendwa wangu kutumia kijiti. Unaweza ukavipindua tu hivyo kwa kijiti kisha ukaendelea na kijiko, usipate tabu. Utakapovipindua acha mpaka vipige rangi ambayo ni nzuri, na mafuta yakipungua ni ruksa kuongeza. Baada ya hapo vitumbua vitakuwa vimekamilika kama hivyo unavyoviona hapo. Mpendwa, nimesha share recipe nyingi sana za vitumbua, ila hii hapa kiukweli kabisa binafsi ninaipenda, ni nzuri. Vitumbua unakula vina ladha mwanzo mpaka mwisho. Na kama unapenda hii recipe mpendwa, usisite kujaribu, ninakuhakikishia ni nzuri mno. Na cha kuzingatia, fuatisha maelekezo. Mchele chagua mzuri wa VIP na wa kawaida, na pia zingatia vipimo, utapata matokeo mazuri kama haya unayoyaona. Na kama umependa hii recipe mpendwa, usisite kujaribu, hautojutia. Na usiache kulike, kushare pamoja na ndugu jamaa na marafiki, kucomment kama una swali lolote, kama kuna kitu kinakutatiza, ili utakapopika uende ukafanikiwe. Na yote kabisa mpendwa wangu, usiache kusubscribe kwa recipe nyingi nzuri zinazokuja. Kwa kweli jikoni tusikae kinyonge. Kama unavyoona vitumbua vilikamilika na ndani vilikuwa ni vizuri, viko fluffy, vina aroma nzuri. Yani kwa kweli hichi kitumbua nisiwaambie mengi. Kama una nafasi na kama unapenda jiko lako, embu jaribu hii recipe kisha utaniletea mrejesho. Mpendwa, usisahau kusubscribe kwa recipe nyingine nyingi zinazokuja. Hadi wakati mwingine, ninawapenda sana. Shukran.